Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mlipuko mpya wa COVID-19 watishia ndoto za vijana Uganda. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kupambana na kuenea kwa jangwa na ukame duniani, tutausikia wito wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Leo katika mashinani tutasikia ujumbe kutoka kwa mwanamuziki nguli wa Uingereza Sir Elton John. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2021, siku ya kimataifa ya kudhibiti kuenea kwa jangwa. Nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kanda ya Afrika hivi karibuni ilionya kuwa awamu ya pili ya janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 barani humo litakuwa shubiri sio tu kijamii bali kiuchumi. Nchini Uganda hali hiyo sasa ni dhahiri kwa kuwa takwimu za afya nchini humo zinaonyesha ongezeko la maambukizi kutoka watu 200 mwezi Februari mwaka huu hadi wagonjwa zaidi ya 1000 kwa siku mwezi Mei, na kuilazimu serikali kutangaza maagizo mapya ya kudhibiti. Maagizo yaliyotangazwa mwanzoni mwa mwezi huu ni pamoja na kufungwa kwa taasisi zote za elimu, masoko na usafiri kutoka wilaya moja hadi nyingine. Hatua hiyo imekuwa na mkwamo kwa vijana, hasa wale wanaojipatia kipato kwa kusafirisha bidhaa na abiria kwa njia ya pikipiki au bodaboda. Mwandishi wetu wa Uganda John Kibego amezungumza na vijana hao kufahamu vile ambavyo wameathiriwa na COVID-19 hivi karibuni.
Nam, hapa niko katika kituo cha daladala katika jiji la Hoima. Mbele yangu kuna kijana mmoja ambaye kwanza kabisa anajitambulisha. Jina lako ndugu yangu?
Msime Adinani.
Wewe ulikuwa unatarajia lockdown hii?
Sijatarajia lockdown hii.
Mm.
Lockdown imeisha kuja ghafla bila kujua nti iko nakuja kesho ama nini. Kila mtu alikuwa anafanyia vya kwake, najua nti mimi naenda mbele sio kurudi nyuma. Sasa tunaanza kurudi nyuma.
Nyumbani watoto wanafanya nini? Unakula nini?
Watoto hakuna chakula.
Mm.
Chakula kidogo hapana tosa watoto.
Ulikuwa na mipango gani mwaka huu kama kijana?
Kujipangia uzima yangu kuwe je na familia yangu.
Mm.
Sasa kama mimi nimeisha ingia kwa lockdown, inaonekana ati kila kitu imeisha fungiwana, hakuna sehemu nyingine ya kutoa baraka nyingine.
Ulikuwa umepanga kufanya kitu gani mwaka huu?
Mwaka huu alikuwa mimi napanga kujenga nikuwe na boma yangu, kwani miko nafanya kazi.
Mm.
Sasa kama hakuna kazi tajenga, siwezi kujenga.
Uvipi? Ulikuwa unataka na gari.
Nilikuwa nataka niendeshe kwa gari yangu, sio kuendesha kwa gari ya mtu mwingine. Mimi napanga hivyo nifanye kazi nipate, nifanye yangu na mimi nikuwe na biashara yangu.
Lakini sasa
Sasa lockdown imeisha leta mambo hii, mambo ya COVID. Saa hii tuana kazi, hii ni taxi park yetu, makati tulikuwa tunatafutanga cha kutumia na cha kula. Saa hii hali mwenye tuko ndani sio hali vizuri. Namna unaangalia hii paka ilikuwa yote na jaa magari, watu na kazi natembeleana naendeleana. Sasa namna unatuangalia hapa, tuko hapa tumeisha kaa, hakuna chakula, hakuna cha kutumia, kila mtu naangalia mwenzi yake bila kazi. Hapa saa hiyo kiingie kwa saa mwenye sio ya COVID, saa hiyo na huwezi pata jamu iko ndani. Sasa kama unaangalia namna situation iko, situation sio mzuri, njaa, hali ya maji, hakuna cha kutumia, hakuna chakula, tunahangaikana hivi. Sasa namna unaona ati ugonjwa unachukua mbaya sana, hakuna namna mzuri ya kuishi.
vipi? Rais alisema kwamba mnaweza kufanya kazi ndani ya wilaya bila kuvuka wilaya, hakuna shida. Hilo wasaidie.
Hakuna kazi ya kufanya kazi hali ya wilaya, kwani watembeaji ni hakuna, kila mtu ameisakimbia anaenda charo, hakuna mtu iko ndani ya tauni isipokuwa mwenye nazolea tauni. Wengine wanyeko kwa tauni hakuna sehemu ya kuelekea. Hiyo ndio naona watu wako bado kwa tauni, hakuna sehemu ya kuenda. Wengine hakuna wazazi wanazolea na ishi.
Maanake biashara ni lazima ya daladala ni lazima uvuke uende wilaya nyingine.
Hakuna kazi, ukiende kazi wilaya hakuna kazi, unaenda chukua nini? Hakuna cha kutembeza.
Je, wewe unafanya nini kujilinda usiambukizwe COVID-19?
Ni kuvaa maski, ni kufanyisa sanitizer, ni kaa sio karibu na watu.
Zamani watu wengi walikuwa wakisema kwamba mambo ya corona ni uongo, corona haipo. Leo hii unafikiria nini wewe?
Corona namna tunaona corona iko ni kweli, kwani watu wako na kufa, but kila siku nasikia mtu nakufa ugonjwa,
Ni kweli? Kuna wale ambao unawajua umewazika wewe.
na leo imetoka kuzika mtu leo hii.
Nakutakia Kuendelea kupambana na maisha, kwa sababu kila mtu sasa ni kupambana, nimeona.
Ni sawa, ni sawa.
Na hapa mbele yangu kuna mhudumu wa bodaboda. Habari ya asubuhi.
Mzuri, habari za kwako?
Jina lako?
Jina yangu ni Kiza Mwesi Ndombolo ya Solo.
Unaitwa Ndombolo.
Ndombolo.
Sa unafanya kazi stage gani?
Iko stage.
Hali iko namna gani saa hii ya kazi yenu?
Sisi kuna shida ya barabara, matembeo yetu sio mzuri, road block iko kali. Sasa kwenda district nyingine hakuna kutembea kwenda huko,
Upatikanaji wa pesa uko namna gani sasa wakati wa vizuizi hivi vingi?
hakuna pesa kwa watu. Sasa tunaomba government isaidie sisi wa bodaboda, tusaidie.
Wafanye nini?
Tupatie kaunga na marage.
Kila mtu anafanya kazi ndani ya wilaya yake. Wewe haufanyi kazi ndani ya wilaya hii ya Hoima?
Bado tosa pesa hakuna. Sasa kwenda district nyingine afadhali.
Mlikuwa mnakwenda wilaya gani?
Kibale, Kakumiro, Kagadi huko afadhali. Tunachukua watu na vitu kwenda huko tunapata pesa.
Sawa, Ndombolo, kama ulivyojitambulisha kama huduma bodaboda, mnafanya nini kuzingatia kinga dhidi ya kusambaa kwa COVID-19?
Maji tunayo kwa mkono, safishe saa yote tunayo maji, ndio hiyo.
Wewe unaishi na sanitizer yako?
Sanitizer yangu iko kwa jacket pale. Ndio hiyo.
Unaitumia?
Iko.
Bioanuwai inapungua, hewa ya ukaa inazidi kuongezeka na uchafuzi wa hewa unaweza kuonekana kila sehemu kuanzia visiwani hadi milimani. Ni lazima tufanye maamuzi ya kuwa na uhusiano mwema na mazingira yetu. Ni ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliotoa leo katika siku ya kimataifa ya kupambana na kuenea kwa jangwa na ukame duniani. Guterres amesema iwapo jamii zitachukua jukumu la kurekebisha ardhi iliyomomonyoka na kukauka, basi hewa ya ukaa itaondoka angani na jamii zilizoathirika zitapata hali nzuri ya hewa, na hii italeta ongezeko la dola za Kimarekani trilioni 1.4 kutoka kwenye uzalishaji wa kilimo kila mwaka.
Is that land restoration is simple, inexpensive and accessible.
Urejeshaji wa ardhi katika hali nzuri ni jambo rahisi lisilo na gharama na linaweza kufanywa na kila mtu.
It's one of the most democratic and powerful ways of accelerating progress towards the Sustainable
Jambo hili ni la kidemokrasia na la kusaidia kuongeza chachu ya kufikiwa kwa malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
Development Goals.
Guterres amesisitiza kuwa ustawi wa watu bilioni 3.2 unaodhoofishwa kutokana na uharibifu unaofanywa na shughuli za kibinadamu ambazo zinachangia kuongezeka kwa mmomonyoko wa udongo na hata kuweka upenyo wa kushamiri kwa magonjwa ya kuambukiza kama vile COVID-19. Katibu mkuu amekumbusha kuwa mwaka huu ndio mwanzo wa muongo wa kurejesha bioanuwai, hivyo amesihi siku ya leo itumike kufanya ardhi yenye afya kwa kitovu cha mipango ya kitaifa na kimataifa. Na punde ni mashinani, tutasikia wito wa kukabiliana na ukimwi. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala pamoja na video. Na moja ya taarifa utakazozikuta hapo ni idadi ya wanaojifungua kwa njia ya upasuaji usio wa lazima inaongezeka. Hiyo ni taarifa kutoka WHO. Tukisonga mbele, mimi ni Arnold Kayanda. Venezuela ni moja ya mataifa ambayo wananchi wake wanakimbia kwa wingi na kwenda kuomba hifadhi mataifa mengine, ambapo takwimu za hivi karibuni zinaonyesha takriban robo ya wananchi wake wamekimbia, hali ambayo imefanya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kuitisha mkutano hii leo huko Canada ili kusaka suluhu za kudumu. Tuungane na Lea Mushi kwa undani wa taarifa hii.
Jamhuri ya Venezuela ni taifa lenye watu milioni 28, lakini kila uchao wananchi wake wanamiminika katika mipaka ya nchi jirani kuomba hifadhi. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, takwimu za mpaka sasa zinaonyesha wana Venezuela milioni 5.6 Wameikimbia nchi yao, sababu kubwa ni mizozo inayoendelea ndani ya taifa hilo. Wengi wa wakimbizi hao wanakimbilia Colombia, ambapo wanabisha hodi katika kituo cha afya. Franyma, binti ya miaka 5, amelala kitandani anafanyiwa uchunguzi wa ulemavu wa mguu wake mmoja, hali inayosababisha kushindwa kutembea vizuri. Huyu ni mmoja kati ya watoto wanne wa Veronica, mama ambaye anasema sababu kubwa kukimbia Venezuela ni kutaka matibabu ya binti yake, na sasa amepata dawa kwa ajili ya kumtibu. Mwezi Februari mwaka huu 2021, Colombia imeanzisha mpango maalum wa kutoa vibali vya kuishi kwa miaka 10 kwa wana Venezuela, na tayari milioni 1.7 amekwisha nufaika akiwemo Sikiu. Sikiu sasa amepata matumaini kuwa mwanaye Lucas atapata mahitaji yote muhimu. Nikitoka Colombia napanda ndege mpaka Peru. Nashuka Peru ambapo naenda moja kwa moja katika kituo cha afya na kukutana na Dr. Carmen Para akiwa amemaliza zamu yake ya saa 24 katika kituo cha kusaidia wagonjwa wanaougua korona. Haikuwa rahisi Dr. Carmen, mkimbizi wa Venezuela, kupata kazi. Alipofika hapa, alihangaika kwa miaka 2 kufanya kazi kama mhudumu katika mgahawa, vilevile mkaribisha wageni katika ofisi, kabla ya UNHCR na asasi ya kiraia kumsaidia kuthibitisha vyeti vyake vya udaktari nchini Peru. Sofia Brito, binti wa miaka 12, alitembea kutoka Venezuela mpaka Peru akiwa yeye, mama yake na wadogo zake wa kiume. Sasa ndoto zake zote zimezimwa kwa kukaa nyumbani kuwalea wadogo zake, wakati mama yake akisaka ajira ili awaletee chakula na mavazi. Simulizi za visa hivi zimejaa katika nchi jirani za Chile, Brazil, Ecuador mpaka Mexico. Na kote wakimbizi wanawasili, wengi wakiwa katika hali mbaya, wakikosa hata nguo za kuwasaidia kujikinga na baridi kali usiku. Hali hii ni dhahiri haina afya si kwa wananchi wa Venezuela pekee bali dunia kwa ujumla, na inatakiwa kupatiwa ufumbuzi wa haraka. Ndio maana UNHCR pamoja na serikali ya Canada katika kutafuta suluhu ya kudumu hii leo wanaendesha mkutano na wadau mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara na makampuni binafsi kuona namna ya kuisaidia Venezuela.
Na sasa ni mashinani, tuungane na mwanamuziki mashuhuri wa Uingereza na mwasisi wa wakfu wa Sir Elton John na ujumbe wake katika kuchagiza vita dhidi ya ukimwi.
As the COVID pandemic continues to get worse,
Wakati janga la COVID-19 linazidi kutikisa nchi nyingi, kwa mara nyingine tunashuhudia kutokubali na kulaumu wengine ambako kumesababisha vifo vya mamilioni ya watu kutokana na ukimwi.
we again see the denial and scapegoating that tragically led to millions of AIDS.
Hebu na tujifunze kutokana na masomo ya awali na tusirejelee.
Let us learn the lessons and let us build community-led organizations
Hebu tujenge mashirika yanayoongozwa na jamii na mifumo ya afya ambayo uwekezaji wa kukabiliana na ukimwi umekarabati badala ya kujaribu kuvumbua upya.
and health systems where AIDS created rather than reinventing the wheel.
Shukran sana Sir Elton John kwa ujumbe huo, na kufikia hapo sina budi kuweka nukta siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine. Lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na kadhalika Twitter rambaza Habari za UN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UN News ambayo unaweza kuipakua katika Apple Store ama Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.